Uhali gani mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo unaposikia sauti hii kwa mara yako ya kwanza, bado hujachelewa. Chukua time hapa kama bado hujasubscribe ama unatazama video kwa mara yako ya kwanza, bonyeza button nyekundu iliyo chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele. Utakuwa mtu wa kwanza kuzipata update za kimichezo za kila siku na kila wakati. Taarifa hizo ni zile za ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Tanzania ambazo unazipata kwa haraka kabisa mara baada ya kusubscribe, then na kutani on notification moja kwa moja bila kupoteza time. Taarifa nzito ama issue nzito, kipyenga cha mwisho cha Osman Kazi kimeweza kupulizwa mara baada ya kukamilika kwa mchezo dhidi ya klabu ya Simba Sport Club baina ya timu ya Bravos kutokea pale nchini Angola, mchezo ambao uliweza kukamilika hapo jana kwa klabu ya Simba Sport Club kuibuka na ushindi wa goli 1-0 katika uwanja wake wa nyumbani, uwanja wa Mkapa Stadium. Kila ukipigwa katika majira ya saa 10 kamili nyakati za Tanzania, ambapo mashabiki walikuwa ni wengi kwelikweli kuhakikisha wanashuhudia timu yao inafanya maajabu gani. Simba Sport Club waliibuka na ushindi wa goli 1-0, goli pekee la klabu ya Simba Sport Club likifungwa kwa mkwaju wa penalty na mchezaji Jean Charles Ahoua, goli ambalo aliweza kuifanya klabu ya Simba Sport Club kupata matokeo ama alama tatu katika mchezo hapo jana, huku timu ya Bravo na yenyewe ikipata penalti lakini ikiweza kufutwa na mlinda mlango wa klabu ya Simba Sport Club, unamzungumzia Kamara ambaye aliweza kucheza mchezo huo wa penalti na kuweza kuifanya klabu ya Simba Sport Club kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Osman Kazi ameweza kuchambua kiwango cha Simba Sport Club hapo jana kikiwa ni kiwango ambacho kinaonekana kuwa kimeshuka kidogo tofauti na watu walivyoweza kutazamia kwamba klabu ya Simba Sport Club ingeibuka na ushindi wa goli nyingi katika mchezo wa hapo jana, lakini kiwango cha Jean Charles Ahoua kimekuwa ni kiwango kikubwa kwelikweli katika mchezo wa hapo jana na kuendelea kumwaminisha kocha Fadlu kwamba ni mmoja kati ya wachezaji ambao watakuwa tegemeo kabisa katika mchezo inayofuata. Ni mtazamo wako kuhusiana na mchezo wa hapo jana, tuandikie maoni sehemu ya section, kisha subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.